Jamii imeaswa kutosita kushirikiana na serikali kukomesha vitendo vya ukataji viungo na mauaji ya watu wenye ulemavu wa ngozi albino ambayo imeshamiri katika kipindi hiki. Kwa sasa asilimia kubwa ya wananchi wanatajwa kusuasua kutoa taarifa kwa jeshi la polisi juu ya watu wanaojihusisha na vitendo vya ukatili, wakihofia na wao kukamatwa, jambo ambalo sio la kweli. Taarifa zaidi na mwanahabari wetu Sudi Shabani, na taarifa yake inasomwa studio.
Suala la mauaji ya albino bado limeonekana kuwa ni kilio kisichosahaulika miongoni mwa Watanzania kutokana na vitendo hivyo kuibuka mara kwa mara bila kutafutiwa ufumbuzi wa kudumu.
Tunakuahidi kukutembeza.
Mkutano mkuu wa Jumuiya ya Kiislamu ya Istiqama uliofanyika kwa mara ya kwanza jijini Mwanza nao unaliangalia kwa kina tatizo hili la kikatili dhidi ya watu wenye ulemavu wa ngozi.
Sisi kama taasisi ya kidini, hili jambo tunalipiga vita vikali sana, na tunaomba tushirikiane na taasisi nyingine zote za dini, tushirikiane na serikali kulipiga vita hili jambo. Mauaji ya albino au ukataji wa viungo vya albino kwa njia yoyote ile ni jambo la haramu lisilokubalika katika dini yoyote wala katika jamii.
Jumuiya hii inaunga mkono maamuzi ya serikali kuwachukulia hatua kali za kisheria watuhumiwa wa mauaji ya albino kwa kunyongwa hadi kufa, kwani hatua hiyo ni sawa na kutoa fundisho kwa wananchi wengine kujiepusha na vitendo hivyo vya ukatili.
Na tunaomba utekelezwaji wake usicheleweshwe. Ikiwa wameshabainika na imeshathibitika kwamba wameua, hukumu yao na wao ni kuondoka tu duniani. Wakiachwa kwa sababu wataua wengine, na haitakuwa fundisho zuri kwa ambao wamebakia. Wengine wataona huu ni mchezo, kumbe tunaingizwa tutatoka. Kwa hiyo hukumu hii ikichukuliwa haraka, wengine itakuwa ni fundisho kwao.
Katika hatua nyingine, Sheikh wa mkoa wa Mwanza Salum Fereji anatumia fursa hiyo kuwataka Watanzania kuwa na mshikamano katika kuleta maendeleo ya taifa.
Ninawaomba hatua hiyo wasipoteze, waendelee na hatua hiyo ya kuweza kupendana na kushirikiana na kushauriana pamoja kwa kila linalotoka.
Pamoja na mambo mengine, jumuiya hiyo pia imesisitiza kudumishwa amani hususan kipindi hiki ambacho inatarajiwa kufanyika uchaguzi mkuu pamoja na kuipigia kura katiba inayopendekezwa.